Kama yoyote aliyoguswa na mimi, naomba tu anisaidie, anisaidie. Sheni mimi alikuwa ananiburuza kwa kweli, wa Tanzania alikuwa ananiburuza, alikuwa anipi chochote, alikuwa sina malipo nayo, na kama nilikuwa na malipo nayo mimi nisingelalamika hivi. Nilikuwa naenda bure na rudi bure. Naomba. Yaani mpaka nilikuwa navaa nikabu. Nikipita watu, yule bibi si huyo hapo, huyo bibi, mpaka nachukua nikabu navaa. Yaani watu wasinijue. Kwa hiyo nilikuwa nakosa amani. Sasa bora nikose amani niwe na hela. Lakini nakosa amani hata 100 sina. Kwa kweli ya Shaini ama hela. Na ndio maana aliponiambia mama nisaidie, mimi mwanao sina hela, yani sina hela mama. Lakini Mwenyezi Mungu akija jalia hela itakuja tu mama. Kitu unachopata kwa tabu mbele kuna uzuri wake pia. Mi mama yao, wengine mi dada yao, wengine mi bibi yao. Wanisamee, walichokuwa wanakiona sio cha kweli. Walichokuwa wanakiona ni kiki ya mziki.
Hello, mambo vipi?
Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life.
Yeah, it's just a twin.
Okay, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa tunakusogezea taarifa na matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na bibi aliyetrendi na ile kapu ambayo ilikuwa ikionekana kwamba alikuwa na mahusiano na kijana wa miaka 27. Ametupigia simu kwa ajili ya kuongea yale ambayo yanamuumiza. Kuna baadhi ya vitu anataka kuviweka wazi, na siku ya leo tukaona sio kesi, ngoja tumtimbie, na tumeweza kufika hapa ili aweze kufunguka ambayo anahisi ataweza kuambia watazamaji wa Tanzania ulimwenguni kote. Bibi, shikamoo.
Na haba za leo kwema za kazi.
Salama kwema? Niko poa kabisa, hali inaenda.
Naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole sana majukumu.
Nishapoa.
Okay, umetuambia kwamba kuna kitu ambacho nataka kuongea na watazamaji ambao wanakufahamu.
Nataka niongee na Watanzania. La kwanza kabisa nataka niwaombe msamaha wa Tanzania na pamoja wote nchi za nje. Mimi ndio nilikuwa nime trend kwenye mitandao kwamba Sheni ni mume wangu, Sheni ni mtu wangu. Yaani mpaka amenivalisha pete. Lakini kuanzia leo hii mimi nakanusha, naongea ukweli, naongea uwazi. Watanzania wote wanisikie. Hili jambo lilikuwa sio la ukweli. Hili jambo yule mvulana alinifuata mimi nyumbani kwangu. Yeye ana mziki wake anataka atoe. Aliponifuata akaniambia kwamba sijaonekana muda mrefu kwenye mziki, kwa hiyo watu wameshanisahau. Sasa ninachoomba bibi, mimi nataka tuwe kama mke na mume, alafu tukisha toka kwenye mitandao basi mziki wangu utakuja kuuzika vizuri sana. Nikamuuliza unanilipaje? Akasema bibi usijali, mimi nitakulipa tu. Sasa ukija kuangalia na mimi ni msanii, sikumkatalia kwa sababu kama wanavyosema msanii ni kiraka, popote pale unakava. Kamkubalia kweli. Tulianza wawili, mimi na yeye, kuhojiwa. Baada ya kuhojiwa siku ya kwanza, siku ya pili tukaonekana tuko jimu, siku ya tatu tukaonekana mimi najaribishwa sela la harusi. Tukatoka pale Tukaenda mpaka nikaenda kumnunulia gari la milioni 27 kulingana na umri wake. Kweli nikamkabidhi funguo. Mimi nikawa najinadi sana kwamba na majumba na mafremu na nyumba yetu tunaokaa ni ghorofa 3. Lakini yote haya si kweli. Haya yote ni kumpushi tu yule mvulana kwa sababu ya mziki wake. Lakini kinachoniuma mpaka nakuja kuongea ukweli, yule mvulana mimi alikuwa nilipi chochote. Yaani alikuwa nilipi chochote kile. Hata kama nikienda kuhojiwa, basi waandishi wa habari ndio wanaotoa nauli kunipa mimi. Kwa hiyo hili jambo mimi lilikuwa linaniuma sana, na sio mimi. Kuna watoto wangu ambapo wakuwazaa mimi mwenyewe walikuwa hawapendi kabisa hili jambo. Mmoja yule mpaka analia, mama achana naye haya mambo, unalipwa nini? Mbona tunaona unarudi mikono mitupu? Acha kabisa mama. Lakini mimi nikaa nasema, mimi si msanii. Kama anavyoahidi kwamba atanilipa, atakuja kulipa, lakini yule mtoto sio mlipaji, sio mtu akuja kunilipa mimi. Sasa nikaona wanaingia tu watu wengine. Hata yule nilosema kwamba ni mwanangu wa kwanza, sio mtoto wangu. Yule pia ni msanii mwenzangu, lakini kuna movie tuliocheza mimi yule na yule mtoto inaitwa My Blood, damu yangu, na kunaitwa Kesisina, tumecheza na yeye yule. Kuna binti kutoka shamba nimecheza na yeye yule. Kwa hiyo yeye alipokuja pale akasema, huyu mimi mamangu mzazi na mimi ndo mtoto wa kwanza, sikai hapa nakaa nje huko. Sio kweli, yule mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, tupo wote. Unaona? Hata yule mtoto wa kiume mimi simjui, nimekutana naye siku ile ile, sio mwanangu. Sasa nimeamua kuweka ukweli. Yaani mwenye huruma yoyote wa kunisaidia mimi anisaidie, na mimi nipate japo hata kutoa filamu ya kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu na mimi nina idea kibao tu, na filamu kibao nimecheza na kina marehemu Mzee Jenguo, akina Msisili, wote nimecheza nao. Unaona, yani wasanii wengi wengi tu nimecheza nao mimi, mpaka tamthilia mimi nimecheza, sio moja wala sio mbili, ni nyingi tu, na zingine bado ziko makapuni hazijatolewa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, sawa. Wewe na Sheini mlifahamiana vipi?
Shaini na mimi tulifahamiana. Kuna kijana anaitwa Hosea, yeye pia ni msanii mwenzangu. Yeye baada ya kuniona kwenye mwimbo wa Maua Sama, mimi ndo Bibi DJ. Hata mtu akiingia sasa hivi akiangalia Bibi DJ mwimbo wa Maua Sama ataniona. Kwa hiyo yeye alivyoiona ile nyimbo ndio akamtafuta Hosea. Hosea akampa namba yangu, yeye ndo akanitafuta mimi. Naona tu simu inapigiwa, napokea, ananiambia nina shida na wewe bibi. Nikamwambia sawa, uko wapi? Nikamwelekeza nyumbani kwangu, akaja kweli. Ndio tukakaa tukaongea, ndio hivyo.
Wakati Sheini anakuja kwako, alikuwa na nani? Alikuwa yeye peke yake? Wakati anakuelezea kwamba nataka tutengeneze kiki, kwa mfano kama ambavyo uliweza kuongea, alikuwa peke yake au kuna mtu ambaye alikuwa naye?
Hapana, yeye alikuja peke yake, hamna mtu alokuja naye.
Uliwahi kumuona before kabla siku hiyo?
Sijawahi kumuona wala nilikuwa simjui mimi.
Ulimpima vipi kama huyu ni msanii?
Yeye baada ya kuniambia kwamba yupo na Hosea, kwa sababu Hosea mimi namfahamu. Hosea ni yani ninaye muda mrefu tu. Tumefanya mazoezi muda mrefu sana hapa Tabata, Tabata Bima.
Okay, sawa. Na wale watoto wako umesema si watoto wako.
Wale sio watoto wangu hata mmoja pale, sio, hamna mtoto nilomzaa. Wote wale wa kupangwa.
Na wewe ni mama watoto wangapi?
Mimi nina watoto wanne tu. Mmoja wa kiume, watatu wa kike.
Tatu wa kike.
Sio sita kama ambavyo kuna.
Sio sita, na wala mme wangu hajafa, mme wangu yupo mzima, nilozaa naye hao watoto yupo. Ila tu tumetengana, yeye yuko yeye anakaa kwake na mimi nakaa kwangu.
Na mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi?
Yeye amezaliwa 78.
Na wa mwisho ni kweli kama anafanana na Shane kama ambavyo ulikuwa unasema?
Wa mwisho anafanana na Shine.
Na miaka 27. Sawa. Na jina lako halisi unaitwa nani?
Mimi jina langu halisi na nilikwanza kabla sijaolewa na huyu baba. Nilisoma mafundisho wakati nikiwa darasa la pili. Kwa naitwa Zainabu, nilikuwa naitwa Yusta Lucas. Ndio jina langu halisi kwa sababu ya kipaimara. Yusta Lucas. Baada ya kuoana na huyu mume wangu tulivyofunga ndoa ya Kiislamu ndio naitwa Zainabu Lucas.
Zainabu Lucas.
Ndio.
Na ndoa yako imekaa muda gani?
Ndoa yangu imekaa muda mrefu kwa sababu watoto wote hao nimezaa na yeye. Nimezaa na mwanamume mmoja tu.
Na kazi ya kuigiza umeanza muda gani kama ambavyo unasema?
Kazi ya kuigiza mimi nimeanza muda. Kabla sijaolewa mimi nilikuwa nacheza kibisa. Nilikuwa nacheza kibisa, tukaja tukacheza sindimba. Hivyo toka pale ndio nikaja kuingia baada ya kutengana na mume wangu ndio nikaingia kwenye maigizo, nikaingia kwenye mambo ya kuigiza haya.
Kwa na hizo kazi zote ambazo ulikuwa unafanya, ulikuwa unaitwa tu, mna mtu na kazi yake naona kabisa wewe una fit anakuita.
Zingine nilikuwa napigiwa simu. Bi Waida, njoo bwana, kuna kazi yako huko, kuna sawa, naenda. Zingine kwa sababu nina kikundi, tunacheza kwenye kikundi chetu.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wanatamani kufahamu kwamba Shane alivyokufuata, alikufuata kwamba tunatengeneza kiki, ulikuwa unaamini kwamba kuna kiki katika sanaa?
Yeye aliniambia hii ni kiki. Kwa sababu ni muda mrefu mama sijaonekana. Kwa hiyo hapa tunatengeneza kiki. Na mimi nilijua ni kiki kweli.
Na labda ulimwambia baadhi ya vigezo ambavyo wewe unavihitaji kwenye kutengeneza hiyo kiki kwamba usifuke mipaka, twende hivi na hivi na hivi na hivi, ukifika hapa sitakubali.
Yeye aliniambia kwamba yani hapa tunaonekana tu kwamba mke na mume. Unaona, na mpaka itakapokuja labda ule mziki tutaonekana mimi na wewe. Kuna mwimbo kabisa nimeuandaa wa mimi na wewe, tutaonekana. Kwa hiyo tukishamaliza kushuti ndio utatoka ule mwimbo, alafu na mimi na wewe tutakaa tutaweka wazi.
Na kiki yenu mlitegemea mtaitengeneza kwa muda gani?
Mimi nilijua wiki moja, kisa na mpaka miezi miwili ndio hapo nilipochoka. Na mpaka watoto sasa wanapiga kelele.
Mtoto yupi ambaye alikuwa anakuambia bwana, kwa nini unafanya hivi?
Mtoto wangu wa kuzaliwa, mtoto wa tatu.
Alikuwa anakuambia
Anambia mama, achana naye ya mambo. Mbona urudi na hela? Mbona ukienda kushuti filamu unarudi na hela? Pengine unapata hata 300,000, 400,000, hata ukirudi na shilingi 50,000 kidogo, mwenyewe unasema kwamba nilienda kazini. Lakini sasa hii kazi gani unaoifanya hii mama? Mimi sitaki, yani sitaki kabisa yani. Achana nayo. Mtu ukiwa msanii ukijua unajua kabisa hii anatengeneza kiki. Lakini kwa mwingine kwa sababu mimi anijui, anavyoona anajua ni kweli, kumbe si kweli.
kuna baadhi ya majirani walikuwa wanakuambia kabisa, nipo tu kama kazi yangu kama kawaida.
Na wenyewe wanajua, majirani wanajua kabisa. Na wengine wanasema Bi Waida yani imetrend kweli kwenye mitandao yani. Yani huo mwimbo ukija kutoka, yani wataukubali kweli kweli. Unaona? Na mimi nikajua kweli ndio hivyo.
Na wimbo wenyewe ambao alitakiwa Shane atoe, alitakiwa kushirikisha, wewe mlikubaliana kwamba atakushirikisha na wewe utakuwepo kwenye video au ilikuwa
Kuna vipande fulani tulikuwa tumeshoot mimi na yeye. Hivyo vipande hivyo tulishoot mimi na wewe, tumesimama tunacheza, wengine tumekaa, basi. Ndio.
kwa ajili ya wimbo huo?
Kwa sababu ya wimbo huo, na akaniambia kwamba nyimbo zenyewe ziko tatu, zote nitazitoa kwa pamoja.
Alikuwa anakushirikisha kabisa, unaweza ukakutana naye akawa anaimba, ulikuwa unamuona kabisa huyu ni msanii ambaye labda ana kipaji lakini anakosa tu support,
Tumeenda mpaka studio, yani mpaka studio hapo anapoimba yeye, nimeenda kweli, nimekuta wasanii wa kuimba, nimemkuta huyo meneja wao pale, huyo mwenye hapo, mwenye hiyo studio.
na ukaingiza vocal kidogo
Mimi sijaimba, ila ndio tulishutia pale huo mwimbo.
na video kabisa. Ulionaje wimbo wake?
Mwimbo wake ni mzuri, sio mbaya. Yaani simsemei uongo wala sina dhambi naye. Wimbo wake ni mzuri. Lakini sijui sasa hiyo mingine, maana mmoja tu ndio nilousikiliza. Ni mzuri kabisa.
Okay, sawa, kuna baadhi ya watu wanataka kumfahamu Sheni ni nani. Sheni ni mtu wa namna gani? Kwa sababu wewe umekaa naye kwa muda at least kidogo, umemuona, unataka ufahamu Sheni ni mtu wa namna gani.
Mimi Shaini sijakaa naye hivi, yani tulikuwa kama hivi akipiga simu njoo tu sehemu fulani, nenda tunakutana, ndio namjulia hivyo, lakini ni mtu wa kawaida tu. Yaani mtu wa kawaida tu kama mimi mwenyewe. Kama ni mboga yangu naitafuta 200 au fungu la 300, sijui ni matembele, dagaa, na hisi ndio hivyo hivyo. Kama mimi sina mbele wala nyuma, na yeye ndio hivyo hivyo.
Bado anajitafuta.
Bado anatafuta.
Mmetengeneza content sehemu tofauti tofauti, umeonekana ukiwa gym, umeonekana ukiwa sehemu tofauti tofauti. Nani alikuwa anakulipia fedha? Nani alikuwa analipa fedha za gym?
Yaani hiyo pesa alikuwa analipa hao wenyewe waandishi wa habari, sio Shaini. Shaini ama hela. Na ndio maana aliponiambia mama nisaidie, mimi mwanao sina hela, yani sina hela mama. Lakini Mwenyezi Mungu akija jalia hela itakuja tu mama. Kitu unachopata kwa tabu mbele kuna uzuri wake pia. Na mimi nikamsaidia, nikaona kama mwanangu na mimi ni msanii, kazi ya sanaa mimi naijua, umeona?
Kubalia
Lakini sasa yeye kwa kweli hapa ndio aliponichefua mimi. Yaani yeye aliniongelea kwa, yani pasipokuwa na adabu. Kuniambia kwamba basi bwana, mimi nitatafuta mtu mwingine. Nikamwambia yani umefanya vizuri kweli, na mimi ndo mkataba wangu naishia hapa hapa. Kwa sababu yeye na mimi sinaye mkataba. Hivyo ningeandika, yani tungeandikia na mkataba na hisi angenifunga mimi.
sababu umekiuka.
Kwa nini umekeuka masharti yangu na wakati mimi sijafika mwishoni? Lakini yeye hajaniandikia mkataba. Kaenda mkurugenzi wangu kuongea naye kamjibu ovyo. Na yeye kamjibu bwana basi bwana, mwambie mimi nitatafuta mtu mwingine. Na mkurugenzi wangu akaniambia ishia hapa hapa. Usiendelee tena na yule kijana anaonekana mjeuri.
Kitu gani ulimwambia hadi akakwambia basi bwana, kama hutaki nitatafuta mtu mwingine?
Nilimwambia hivi, hiyo walo kama ndio uko Tabata hoteli, kama ndio wana jambo lao sijui, wanataka sisi twende tukapige picha pale ya matangazo. Alafu sisi hiyo siku twende wewe na mimi, waje watuone live. Mimi kwa kweli kwanza nakuuliza watatulipa shilingi ngapi? Akanambia wao kuna hela ya keki pale, kutakuwepo na keki. Hiyo keki watakavokata, basi kila atakaye kuja kula keki atakula kwa hela. Kwa hiyo ile hela itakuwa ya kwetu. Nikamwambia alafu na hapo kuna kiingilio. Ile hela kiingilio basi tutagawana na mwenyewe yule wa Tabata Hoteli. Sasa kama Tabata Hoteli ameenda kuongea nao yeye pasipo mimi kuwepo. Mambo ya keki anajua yeye, mimi sielewi. Mimi nitakuja kupata shilingi ngapi? Sio kama kupewa shilingi 10,000 hapo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anafanya yeye mwenyewe pasipo
Yeye anaenda kama hivi Tabata Hoteli hapo, anaenda anaongea nao mwenyewe, mimi anakuja kuniambia tu mama hivi hivi, nikaona hapa nanawa mikono. Na Watanzania pia wanisamee. Yaani Watanzania wanisamee kabisa, mwenye huruma na mimi ndio atakao nisaidia. Kwa kusema kwamba huyu mama, huyu kijana alikuwa anamtapeli tu, si mkweli. Kama angekuwa mkweli huyu mama asingelalamika na asingekuja kusema wazi.
Okay, sawa. Tuliweza kuona kwamba kuna sehemu fulani mlikuwa mnaenda mnasema wewe ndio unakaa kwenye ile jumba. Jumba lilikuwa ni kubwa kabisa lotion. Ile nyumba ilikuwa ya nani? Na ilikuwa ilikuwaje hadi mkafika pale?
Ile nyumba Shaini mwenyewe alienda akapiga hodi, wanakaa mle, wanakaa wa nini hao Waarabu mle, akaenda akapiga hodi kwenye gorofa lile akapiga hodi, akaomba wakamkubalia. Lakini sio kusema kwamba eti nimejenga mimi na Shaini, si kweli. Na mimi sina nyumba 6 wala 7. Nyumba yangu ni moja tu, kama ni banda hilo hilo nakaa mimi na familia yangu. Sina nyumba, sina mafremu mimi, wala sijamnunulia Shaini gari kusema kwamba sijui, yani yote ni kiki tu. Sina uwezo wa kumnunulia mwanamume gari milioni 27. Una uwezo gani? Mimi mwenyewe baskeli, yani tairi la baskeli sina. Mimi mwenyewe natembea na miguu. Tairi la baskeli sina. Watu yani watu walikuwa sema, huyu bibi ana hela, huyu bibi filimaso nini huyu? Ah, huyu bibi sio mzima huyu. Huyu bibi kweli mchawi. Mimi sio filimaso wala hela hizo sina, sina kabisa, mnielewe, sina hela kama hiyo. Yote ilikuwa ni kiki, mwimbo wa Shaini.
Okay. Wewe unafanya biashara gani? Kuna biashara unafanya au unafanya kazi gani?
Mimi biashara yangu nina genge pamoja na hii sanaa hii. Kwa sababu kwenye sanaa mimi sio mgeni wa sanaa. Kama ni simu kweli mimi napigiwa. Simu inaita, Bi Waida una kazi yako, kuna vipande vyako kadhaa, naenda. Nikishuti kweli napewa hela yangu, mimi nakuja kula na wanangu. Au nikipewa hela yangu nakuja ongeza mtaji gengeni. Lakini sasa kipindi hiki na Shaini, yani kila kukicha mama huku mimi sioni hata hela inayoingia, mpaka genge langu linakufa. Namwambia mimi genge linakufa, yeye ananiambia mama usijali bwana, hela itakuja. Ah, kwa kweli nimechoka. Yani nimechoka kabisa, yani siendelei jamani. Yani mkiniona naendelea tena, basi mimi sio mzima. Mimi ni mgonjwa, mwende mkanipime tu akili. Lakini siendelei tena na Shaini.
Wakati ukiwa na Shaini ulikuwa unaenda kuigiza?
Nilikuwa siendi hata kuigiza wala, yani siendi mazoezini, siendi. Maana mazoezini kwetu wakati mwingine huwa tunakutana Jumatatu kwenye vikao. Walikuwa hawanioni. Wananiona mitandaoni tu. Bi Waida wewe, Bi Waida mwenzetu, wewe umefika mbali bwana, wewe unakula hela tu. Kumbe maskini ya Mungu sili hata 100.
Kwa hiyo wakati wanakuona mtandaoni kwenye mazoezi uendi, vipi viongozi wako walikuwa hawakupigia simu kujulia?
Yani viongozi walikuwa wananipigia simu na mpaka kiongozi mmoja akaniambiaje, naomba nikutane naye huyo unaofanya naye kazi. Hii kazi kwanza, mara kwanza kabisa nilimuomba kiongozi, nikamwambia kuna kazi fulani nataka nifanye na mvulana fulani hivi na yani na kuna wimbo wake nataka nimpe kama kiki mara moja. Akanambia sawa, haina shida, sina yeye msanii Lakini sasa jinsi zinavyozidi kwenda mpaka yule akanambiaje, naomba nionane na huyo unaofanya naye kazi. Nikawakutanisha, nikachukua namba zake nikampa Shaini na za Shaini nikampa yule. Kweli siku moja akakutana. Baada ya kukutana ndio anamuuliza, huyu bibi ni msanii wangu mimi, naona wewe ulimuomba ufanye naye kazi labda kama wiki moja au siku tatu hivi, lakini mbona anazidi huyu bibi kurushwa tu mitandaoni, alafu jinsi anavyotukanwa mitaani, unamlipa shilingi ngapi? Akasema mimi sina hela kumlipa. Unaona ujeuri wake, sina hela kumlipa mimi. Una hela kumlipa? Kwa hiyo kwa maana yeye anafanya kazi za bure. Basi tuingie mkataba. Ah, mimi siwezi kuingia mkataba, mimi kwa sasa hivi mimi sina hela. Una hela eh? Kwa hiyo unafanyaje? Akasema kwanza nimemwambia twende tukashuti, kuna kazi hapo Tabata hoteli, kakataa. Kwa hiyo mimi natafuta mtu mwingine. Ndio pale mkurugenzi wangu akasema sawa.
Kwa hiyo mkurugenzi wangu akaja kwangu akanirudia akaniambia kuanzia leo stop. Yaani usiendelee, alafu naomba ujiweke uwazi wa Tanzania wakuelewe. Sababu mamangu yani wanakutukana sana watu. Wengine wanajua kwamba wewe msanii lakini wengine hawajui. Sasa wale wasiojua naomba uwaweke wazi wajue.
Okay, sawa. Wakati upo kwenye hii situation ya kuigiza wewe pamoja na kijana Shane, kwamba wewe naye mpo kwenye mahusiano, uliwahi sikia kwamba kuna mahusiano ya namna kama ya kwenu yalivyokuwa yapo?
Mahusiano kama haya yapo. Waone kama watoto wetu, tuwaone kama wajukuu zetu. Tena mtoto wa kiume akija akikwambia mambo kama, anamwambia we, mi bibi yako. We, mi mama yako mimi. Una adabu nini wewe? Kwa hiyo unamkemea hivyo. Kama mtoto mwenye adabu kweli anaweza akakuelewa. Na atakuelewa tu, asikuelewe kwa nini? Unaona?
Kwa hiyo kama ni kuiwakilisha jamii, uliwakilisha kisawasawa, sababu haya mambo yapo.
Yani mimi nawaambia tu Watanzania haya mambo kweli yapo, lakini huwezi kujiweka mitandaoni. Hii ilikuwa kiki ya mziki. Ni mnanielewa?
Kuna mtu yoyote labda alikufuata kwamba da, umetufumbua sisi, huwa tunafanya hiki kitu, labda ukasikia labda kwa jirani kwamba naye ni mojawapo ya watu ambao ni situation iliyocheza wewe,
Wapo walionifuata, lakini mtu hawezi kuja kujiweka wazi yeye. Atazungukia kwa mtu mwingine kwambia yani Bi Waida hivi unavyocheza wewe. Wapo tu wanawake wanaofanya hivi. Wapo kina mama hivi hivi unavyofanya wewe, wapo tu. Yaani hapa wewe kama unawatonesha vile.
kumbe wewe mwenyewe unakuta labda.
Pengine yeye mwenyewe alokuja kuniambia yule, labda ndio yeye. Unaona?
Okay, sawa. Kwa vile wewe ambavyo ulisimama, character uliyoicheza kwamba wewe ni mama lakini pia una mali kidogo, una mali ambazo zimemfanya ukamvuta Shane, kijana mdogo. Unahisi wamama ambao wanatembea na vijana wadogo wanatumia pesa zao kuwarubuni vijana?
Wapo wenye hela zao. Wapo wenye hela zao wanafanya hivyo. Hivyo mama awe na hela yake, amtake kijana mdogo, anashindwa nini? Sikumdanganya tu. Akimdanganya akimwambia bwana kaa hapa bwana wewe. Hebu mali hizo hapo, gari hilo hapo. Atakosa kwenda yule mvulana? Anaenda.
Okay, sawa. Kwa hiki ambacho umekitengeneza, umecheza, nadhani character ilikuwa ni nzuri sana, licha kwamba ilikuwa ni kike, lakini umefikisha ujumbe kwa jamii. Lakini kwa upande wako tunaweza kusema kwamba imekuwa kitu gani ambacho wewe unahisi umekikosa baada ya kuingia kwenye hii character?
Yaani mimi nilichokikosa kwanza, nilikuwa sina amani. Nilikuwa sitembei kwa la mtaani. Yaani mpaka nilikuwa navaa nikabu. Nikipita watu, yule bibi si huyo hapo, huyo bibi. Mpaka nachukua nikabu navaa na sipandi kwenye magari humu. Yaani nilikuwa boss mimi, labda niagize pikipiki ije nipande mimi nichomoke. Labda ije bajaji nipande niondoke. Nilikuwa sipandi kwenye gari na hata humo kwenye pikipiki lazima nivae nikabu. Yaani watu wasinijue. Kwa hiyo nilikuwa nakosa amani. Sasa bora nikose amani niwe na hela. Lakini nakosa amani hata 100 sina. Kwa kweli yani
Ulikuwa unaomba watoto wako labda hela?
nikirudi naomba watoto wangu hela. La jamani. Yaani vipi mmepika nini? Tupike nini? Wewe si ulienda huko kuigiza una hela kwanza? Una hela jamani, hebu nipeni buku tu nikanunue dagaa. Wewe si ulienda kuigiza bwana, ina maana huko unako kwenda kuigiza wewe hela una. Kwa hiyo pale wewe ukiwa kama mzazi unajisikiaje? Jisikia vibaya. Unajisikia vibaya.
Okay, sawa. Aliyewahi kuwa mume wako alikupigia simu kukuona kwamba una trend ukiwa kama bibi umechukua kijana mdogo?
Yeye hajanipigia simu lakini anajua kwamba mimi msanii. Anajua. Angekuwa ajui, nahisi ungekuwa ugomvi mkubwa sana.
Lakini baada ya kuiona tu akajua kabisa huyu.
Akajua huyu anaigiza huyo. Na kwa sababu anajua kabisa mimi mke wake sinaga tabia hiyo. Ndio hivyo.
Na kuhusiana na mtoto wako wa kwanza, umesema kwamba wa mwisho ndio alikuwa ana doubt sana. Vipi mtoto wako wa kwanza aliwahi kukupigia simu kuhusiana na hiki, bwana mama unafanya nini?
Yeye kwa sababu nakaa naye pale pale, kwa hiyo alikuwa anaona tu kwamba mama ni msanii anaigiza tu huyu. Lakini kilichokuwa kinawaumiza ndio hicho. Mimi nikienda nikirudi sina chochote. Kwa hiyo walikuwa wanajiuliza, sasa mama igizo gani, si uache tu? Acha, achana navyo.
Lakini ulikuwa na imani kwamba ipo siku Shane atapata pesa kwenye mziki wake atapata pesa na atakugawia kidogo. Ndio hivyo ambavyo ulikuwa
Tulivyoanza jinsi tulivyoongea, nilijua tu kwamba Mungu anaweza akambariki kwa sababu yeye anaanza. Mungu anaweza akamjalia, anaweza akaja akapata hela akanijua mimi. Lakini jinsi nilivyokuwa namwangalia, kajua kabisa huyu hata kama akija kupata hela huyu, mimi hatonijua. Na akawa mjeuri sasa. Umeona?
unafahamika.
Baada ya kufahamika, kashajulikana mitandaoni, kaona hapa hamna kitu hapa.
Kuna hili ambalo nilikuwa nataka nikuulize. Alijitokeza mwanamke ambaye ilionekana kwamba alikuwa ni mke wa Shane. Je, yule alikuwa ni mke wa Shane kweli?
Sio mke wa Shane. Yule ni msanii na yeye kapangwa tu.
Ni msanii.
Yule ni msanii na yeye kapangwa tu, na yeye wanapanga, mimi sijui kwamba linakuja kutokea tena lingine. Naona wananiambia tu, sijui mama twende kule ukaujiwe, sijui katokea mwanamke wa Shine amezaa naye sijui nini. Mbona mambo yanazidi kwenda mbele, nikana najiuliza miezi miwili. Kama ni filamu hapo au tamthilia. Kaona hapana. Yule sio mke wake. Shine hana mwanamke.
Ana mwanamke kweli?
Hana mwanamke, hajaoa.
Na ni kweli ana miaka 27.
Sijui kama miaka 27 kweli. Sielewi.
Na yule alikuwa ni muigizaji tu, alikuja kwa ajili yako.
Yule alikuja tu kupata kiki.
Inafahamike.
Ile kiki tu.
Da. Okay, sawa. Tupe neno moja bwana kwa Watanzania ambao wanakutizama, wape neno moja.
Kwa Tanzania mimi nachowaomba kama nilivyoomba mwanzo, wanisamee mi mama yao, wengine mi dada yao, wengine mi bibi yao, wanisamee. Walichokuwa wanakiona sio cha kweli, walichokuwa wanakiona ni kiki ya mziki, ile ni kiki. Ila ninachoomba tu Watanzania ni wanisamehe, kama yoyote aliyoguswa na mimi, naomba tu anisaidie, anisaidie. Shine mimi alikuwa ananiburuza kwa kweli. Watanzania alikuwa ananiburuza, alikuwa anipi chochote, alikuwa sina malipo nayo. Na kama nilikuwa na malipo nayo mimi nisingelalamika hivi. Nilikuwa naenda bure na rudi bure. Naomba wanisamehe.
Pole sana. Watakusaidia vipi? Watakusaidia vipi ambao wanaguswa na hili kwamba umecheza karakta ambayo imetulia kabisa, lakini pia umewagusa wale wote ambao wanawafanya hivi vijana wadogo?
Mimi nilikuwa naomba wanisaidie, kama mwenye alioguswa na mimi tatoa namba yangu. Namba yangu 0719 10 61 59. 0719 10 61 59. Mwenye kunisaidia anisaidie, japo na mimi nifute machozi.
Hiyo ndo.
Mimi naweza kucheza filamu mwenyewe, naweza kutunga mimi mwenyewe, basi nitoe japo hata filamu ya kufutia machozi kwa kazi niliyoifanya kwa Shine.
Mpenzi mtazamaji, tupo na bibi yetu bwana, amezungumza kwa Kinaga ubaga amezungumza kwa uchungu kidogo kuhusiana na yale ambayo yaliweza kujitokeza kwamba yeye alisimama kama msanii, lakini pia yeye ni msanii wa filamu, anaigiza, anatunga story, na ile ilikuwa ni story tu, ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kijana ambaye anaitwa Shane ili aweze kujulikana kisanaa, kama ambavyo wataalamu wa mziki wanajua kwamba mziki na kiki vinaenda pamoja. Kuna lolote labda la kuzungumzia?
Yaani mimi sina lolote la kuzungumzia. Ninachozungumzia mimi nimeumia sana. Nimeumia.
Okay, sawa, pole sana.
Asante.